Kaunti ya Machakos ni mojawapo ya kaunti zinazoathirika na uhaba wa maji hasa wakati wa kiangazi. Baadhi ya wakazi wakitumia janga hili kujipatia lishe ya kila siku kwa kuwauzia maji wanabiashara na wakazi. Mikokoteni na baisikeli zikitumika sana kusambaza maji hayo, huku wengine wakilazimika kubeba kwa mikono angalau kupambana na hali ngumu ya maisha.
Kazi yangu inakuwa ni kuchota maji, nategemea haya maji. Kwa siku naweza uza mitungi kama 20 ama 30. Mtungi mmoja nauza shilingi 20. Wakati hakuna maji tunapatanga pesa mzuri sana. Pesa yenye tunapata kidogo, tuseme 300, 400.
Kwa inakuanga chini kabisa kwa unaona mi kazi yangu ni kuchota maji, kaa hakuna maji hakuna ile nitapata. Sasa wakati wa jua, saa maji hapa kazi yangu hukuwa fiti. Napata hata familia huko nyumbani wanafurahia.
Kwa upande wake Lydia na Maemba, mfanyabiashara wa hoteli, anasimulia jinsi huwa analazimika kununua maji kwa bei ghali hasa msimu wa kiangazi au maji yanapokosekana.
Ni lazima watu wanunue maji, na sisi kama wafanyabiashara wa hoteli tunahitaji maji sana, na maji huku ni bei ghali. Juu maji penye tuko hakuna, lakini kuna maji lazima tuletewe. So mwenye anatuuzia anatuuzia bei ghali. So utapata kaa kwa mwezi unalipa maji kitu kama karibu 4,000. Hiyo ni pesa nyingi. Na kwa nyumba nalipa kama 1,500. Kunazo dry spells but maji ziko hiyo ya borehole. Tunauziwa tu hiyo ya salt at 20, 25 ama 30, na depend uko wapi.
Maji haya pia yanakisiwa huwa ni ya chumvi na huathiri sana uoshaji wa vyombo.
Haya, kwa kuosha vyombo inabidi utumie sabuni liquid soap, na kukunywa, kwanza kukunywa watu wana complain ni salty sana.
Shedrack Katua, Undugu TV.